Amen. Kwa hiyo leo kwa sababu tunafahamiana, hivi ndio mnaendelea kunifahamu. Kwa sababu tunafahamiana, nilipokuwa pale kwa Kokonyo, napendaga kumuita bishop, ila niambia bado. Najua kinakuja. Kinakuja tu. Nilipokuwa pale Utawala, niliwaambia, nilijibu swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza. Kwa nini mafundisho yako yamebezi zaidi kwenye familia? Kwa sababu hata kichwa chetu cha masomo tutakayotukiendelea nayo tunasema tunataka kutembea kwenye viwango vya juu. Lakini ili uvifikie vile viwango vya juu kuna process. Yaani huwezi tu kupaa ukajikuta huko kule. Kuna process. Na ninawaambiaga kibarua kigumu ambacho utapambana nacho mpaka umefika viwango vya juu. Hauna, unajua wakati mwingine watu wanafikiri vita kubwa ni kupambana na shetani. Lakini kwa taarifa yako, kibarua ulichonacho mpaka ukafika viwango vya juu ni huyo jirani yako. Yaani shughuli ulionayo ni ya kuishi na huyo jirani yako. Hebu mwangalie sura yake tu alivyokaa. Amekaa mkao wa kukusaidia kukulift kwenda juu au kukulet down. Kwa sababu kibarua ulichonacho mpaka ufikie vile viwango ni ushindi utakaoshinda kuishi na jirani. Kwa sababu wewe huna shida kabisa. Yaani wewe huna shida kabisa. Shida iko na jirani. Kwa hiyo mwambie jirani, unisaidie mwenzio, nataka kwenda viwango vya juu. Mwambie usinipunguzie mwendo napotaka kwenda viwango vya juu. Kwa hiyo kibarua kigumu ulichonacho ni cha kuishi na huyo jirani. Wala huna shida kabisa. Lakini kibarua kiko na huyo. Ninawaambiaga siku zote, mimi sifichi kwamba kibarua cha kuishi na kiumbe anaitwa binadamu. Na kitakachokufanya ufike mbinguni sio kitu kingine, ni kufaulu kuishi na huyo. Kibarua kigumu, niliwaambia pale Utawala, rafiki yangu ni shahidi. Nilisema hata Mungu mwenyewe aliyewaumba viumbe hawa alifika mahali akanyosha mikono. Alifika mahali akanyosha mikono. Na ndio maana kuna somo moja nimeliandaa ambalo lina kichwa kinasema poleni maaskofu na wachungaji. Na bado sijaliachia mitandaoni, mtakutana nalo tu. Lakini nawapa pole wachungaji na maaskofu kwa sababu wamepewa kazi ya kuchunga viumbe ambao huyo aliyewaumba anateseka nao. Alafu leo wewe ndio unakuwa askofu wa hao, unakuwa mchungaji wa hao, unakuwa mwalimu wa kwaya wa hao, unakuwa mwalimu wa praise wa hao, unakuwa sijui mzee wa hao. Yaani ni kibarua kigumu kwa sababu mwenye nao anateseka nao. Nikiongea hivi wale ambao hamsomi Biblia hamwezi kunielewa. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 31, Mungu anajisifia. Anasema tazama kila alichokifanya ni chema sana, yaani akiwemo jirani yako. Aliwasifia kwamba ni chema sana kwa sababu alikuwa bado hajaanza kuishi nao. Alikuwa bado hajakaa nao, hajawafahamu vizuri. Ndio maana akajisifia akasema tazama kila nilichokifanya ni chema sana, yaani akiwemo na binadamu. Alipokaa nao akaishi nao miaka na miaka, unamkuta kwenye mlango wa 6 baada ya kuishi nao, mlango wa 6 mstari wa 6 kitabu hicho cha Mwanzo, anasema nagairi kwa nini nilimfanya mwanadamu duniani. Sasa huyo ni Mungu aliyewaumba. Mstari wa 7 ndio ameua kabisa. Anasema Yako mwambie, unajua ilikuwa usiwepo. Yaani akasema nitamfutilia mbali huyu mwanadamu asiwepo kwenye uso wa dunia. Yaani bora abaki na simba, nyati, twiga, vyura, panzi, nzige, senene. Abaki na hivyo vyote, kiumbe huyo jirani yako asiwepo. Baada ya kuona kuishi naye ni shida. Sasa kama Mungu aliyewaumba anajuta kiasi hicho, alafu wewe unataka kufika viwango vya juu, unatarajia huyo ambaye Mungu mwenyewe amemshindwa akusaidie kukulift kwenda juu. Unakiona kibarua ulicho nacho? Mpaka amefika mahali anasema baadaye akasema no, ngoja nisiwafutilie mbali, nitengeneze safina. Kachonga kamwambia Mungu, tengeneza safina tuokoe, angalau tuache mbegu. Alafu unamshangaa Mungu anamwambia Nuhu, ingiza watu 8, weka wanyama wengi. Yaani anaokoa wanyama wengi kuliko watu. Ndio uone kibarua kilivyo kigumu cha kuishi na viumbe hawa. Mungu alijua ya kwamba hawa akijaza watu wengi kwenye hiyo safina haitafika mbali. Kwa sababu wakifika mule wataingia wajuaji ambao hawajashiriki kuchonga safina, hawajui ule mti wa mvinje ulikuwa mgumu kiasi gani, umemtoa jasho kiasi gani mpaka safina kukaa vile. Watafika pale na kuanza kukosoa uundwaji wa ile safina. Watakuja wengine watasema asante kwa kuchonga, ila ulikosea kidogo. Hapa juu madirisha yatakiwa kuwa chini kidogo. Umeweka juu kule, hatuwezi tukaona wafupi. Kwa hiyo hujatutendea haki wafupi. Wangetoboa mbao, maji yangeingia. Wangekuwepo wengine wangesema no, umejenga vizuri lakini hujaweka sehemu ya kukoka moto na nini, na zile ni mbao zingeungua, zingetoboka. Wangekuwepo wengine, yani ingekuwa tabu, safina isingekaa siku mbili. Mungu akasema ili musurvive, weka watu 8 ambao ni rahisi kuangalia. So, hey, we, acha, hey. 8. Sasa ajaze wanyama, aweke watu wachache. Na ndio maana waangalia kama kuna vitu ambavyo nilimwambia hata rafiki yangu Kokoto, nikamwambia wale wazee ambao wanamzunguka, nikasema nyie watu sijui kama wanafanya, nafikiri wanafanya. Na siku hizi hata umebadilika na sura. Nafikiri wanafanya. Niliwaambia hebu huyu kiumbe ambaye anaongoza viumbe walioshindikana, ikifika mwishoni mwa mwaka mumtoe out, aende hata Uingereza, Marekani, South Africa, mumkodishie hoteli nzuri, akakae na mama, arefresh mind, kwa sababu kuchunga viumbe hawa ni shida. Kwa hiyo Bishop, ukimaliza mwaka jiweke sherehe kwamba nakushukuru Mungu umenipa uongozi kuongoza viumbe hawa. Tena wewe umepewa viumbe wengi mno, makabila na makabila yote yako chini yako, viumbe waliopasua kichwa. Kwa hiyo ukiongoza mwaka mzima unatakiwa ule jogoo peke yako ujipongeze kwamba nimeongoza viumbe ambao wameshindikana. Wanakuita bishop mpaka umemaliza mwaka, sio kitu rahisi. Haleluya. Kuchunga watu sio kitu rahisi. Sasa kama Mungu mwenyewe aliwahi kumwambia Musa, akasema hawa viumbe hawa watakukosesha, unaonaje nifute wote nikutafutie wengine wa kufika Kanaani? Musa akasema, oh, unajua itakuwa aibu kwamba walifia njiani, watu watashangaa. Mungu akasema mimi nawafahamu kuliko wewe. Nakomaa nao, unakomaa, endelea. Aliishia wapi? Aliishia wapi na hao watu? Ameenda kuchukua amri mlimani, anashuka na kuta viumbe wametengeneza ndama, alafu wanamwimbia wanasema, wewe ndiye uliyetutoa Misri wewe. Yaani wamemtengeneza hapo hapo, hapo hapo ndiye aliyewatoa Misri.
Musa kwa hasira akasaga yule ndama, koroga uji, panga fole, anawanywesha watu sumu. Amechoka na hao viumbe. Wako wameenda mbele zaidi wakamkosesha mpaka akashindwa kufika Kanaani. Ndio maana nawaambiaga ombeeni viongozi wenu. Yaani mtu akishapewa uongozi wa kanisa, kuna watu wanautamani. Sasa jamani, nikimwona bishop mwe, jamani, nikimwona bishop. Ukishapewa cheo kama kile unatembea kwenye danger zone. Ndio. Mimi nataka nikwambie kuna watu wataikosa mbingu kwa vile walikuwa viongozi tu. Wangekuwa watu wa kawaida wangeiona kuwa kiongozi. Kwa sababu unaongoza watu ambao huenda wasikusupport ila wanakulet down. Unatamani kufika viwango vya juu, lakini maneno unayoyasikia kwa unaowaongoza yanakuumiza, yanakuharibu, yanafika mahali yanakukoroga. Musa hakufika, aliishia njiani. Viumbe hawa